بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين، أما بعد. Tukiwa tunaendelea na darsa zetu katika ilmu ya al-aqida kupitia kitabu hiki Sharhu Lum'at al-I'tiqad al-Hadi ila Sabili ar-Rashad. Asli ya kitabu hiki kwa maana matni yake ni tungo ya al-Imam Muwaffaquddin Ibn Qudamah al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, matni ambayo imeshereheshwa na fadilatu Sheikh al-Alim al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Na bado ilikuwa tunasoma utangulizi wa sharhi hii ambapo al-muallif rahimahullahu ta'ala ameweka misingi al-qawaid al-hamma fi bab al-asma'i was-sifat. Ameweka misingi ya umuhimu sana katika mlango huu wa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake. Na jana tulianza kuisoma al-qa'idatu thalitha fi sifati Allah, qaida ya tatu, na hii inahusiana na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, misingi madhubuti katika imani yetu sisi ahlus sunna juu ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh akataja hapa kwamba chini ya kaida hii juu ya sifat kuna furu'un, kuna matawi. وقال رحمه الله تعالى وتحتها أي تحت هذه القاعدة فروع أيضا. الفرع الأول akaanza na tawi la kwanza tumelisoma jana sawa sawa na leo tunaendelea. Qala rahimahullah ta'ala الفرع الثاني, tawi la pili katika mambo ya sifat, sifatullah subhanahu wa ta'ala. Kuna kitu kingine hapa muhimu sana anatufundisha المؤلف رحمه الله تعالى katika far'u hii ya pili. Qala shaykh sifatullah tanqasimu ila qismain thubutiyatin wa salbiyatin. Anasema far'u ya pili sifatullah, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, tanqasimu ila qismain, zinagawanyika katika vigawanyo viwili. Thubutiyatin ay ila thubutiyatin, kigawanyo cha kwanza ni thubutia, zinagawanyika katika kigawanyo cha thubutia, wa salbia, na cha pili ni salbia. Tunaposema thubutia katika sifa za Allah ni zile ambazo zimethibitishwa kwa Allah, kwa maana Allah yeye mwenyewe kupitia wahai na kitabu chake amethibitisha hizo sifa juu ya nafsi yake kwamba anazo. Kadhalika akathibitishiwa Allah subhanahu wa ta'ala sifa hizo na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika sunna, kwa maana sifa za Allah zilizothibitishwa kwake kwamba anazo. Huo ni upande wa kwanza katika sifati. Upande wa pili kuna salbia zilizokanushwa, ni zile sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe kupitia Qur'ani amezikanusha kwenye nafsi yake kwamba hana sifa hizo. Kadhalika akakanushiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika sunna kwamba Allah hasifiki na sifa hizo. Sifa ambazo zimekanushwa kwa Allah zinaitwaje? Salbia. Idhan sifatullahi, Sheikh anasema sifa za Allah tanqasimu ila qismain, zinagawanyika katika vigawanyo viwili. Thubutiyatin, ni sifa zenye kuthibitika kwa Allah, wa salbia, kigawanyo cha pili sifa zenye kukanushwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema akifafanua maana ya thubutia, Na salbia kama tulivyosema, fayaqulu sheikh fathubutiyatu. Ukisikia sifatu thubutia ni zipi? Fathubutiyatu, na sifatu thubutia maana yake ma athbataha Allahu linafsihi, ni zile sifa ambazo amezithibitisha Allah sifa hizo kwenye nafsi yake. Ma athbataha Allahu linafsihi, ni zile ambazo amezithibitisha Allah sifa hizo linafsihi, kwenye nafsi yake. Akazipigia mfano kal hayati, kama sifa ya uhai, Allah amethibitisha kwamba anayo sifa hiyo. Wal ilmi, na sifa ya elimu, sifa ya ujuzi. Wal qudrati, na sifa ya uweza, kwamba Allah ni qadir, anaweza. Hizi ndio athubutia, ni zile sifa ambazo Allah amethibitishia nafsi yake. Sheikh anasema wayajibu ithbatuha lillahi ala alwajhi allaiq bihi, na kuna wajibika, wayajibu ithbatuha lillahi, na kuna wajibika kuzithibitisha hizo sifa kwa Allah, tumthibitishie yeye, ala alwajhi allaiq bihi, juu ya namna yenye kuendana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana tuthibitishe hizo sifa kwa Allah katika ukamilifu wake kama vile alivyo Allah na ukubwa wake. Kwa hivyo kunawajibika kuzithibitisha hizo sifa za Allah kwake Allah ala alwajhi allaiq bihi, juu ya namna yenye kuendana na yeye Allah. Lianna Allah athbataha linafsihi, kwa sababu hakika Allah amezithibitisha hizo sifa kwenye nafsi yake. Yeye mwenyewe kasema anazo, kajithibitishia. Sasa wewe utapinga au ukalikataa hilo au ukaona uzito kumthibitishia Allah, we nani sasa, wakati yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kajithibitishia? Lianna Allah, kwa sababu hakika Allah athbataha li nafsihi, amezithibitisha hizo sifa kwa ajili ya nafsi yake. Wa huwa a'lamu bisifatihi, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi zaidi wa kuzijua sifa zake. Basi yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyathibitisha kwa nafsi yake, na sisi tuthibitishe. Huo ni upande wa kwanza, kismu ya kwanza katika sifati ni zile ambazo zinathibitishwa. Na mfano ametoa hapo sifa ya uhai, sifa ya ilmu wa kudra, ziko nyingi, hiyo ni mifano tu. Upande wa pili, kismu ya pili katika sifat, anasema wasalbia, na zile zenye kukanushwa. Maana yake ni nini? Hiya allati, ni sifa ambazo nafaha Allahu an nafsihi, amezikanusha sifa hizo Allah kuikanushia nafsi yake, amezitenga hizo sifa na nafsi yake, hana sifa hizo. Hiya allati, ni zile ambazo nafaha Allahu, amezikanusha sifa hizo Allah an nafsihi, kuikanushia nafsi yake. Akatoa mfano Ibn Uthaymeen, kadhulmi, kama vile sifa ya kudhulumu. Allah ameikanusha hii sifa kwake, hana sifa hiyo. Wajibu wetu ni nini sisi Waislamu? Na sisi pia tunaikanusha kwa Allah, anna Allah subhanahu wa ta'ala la yadhlimu, Allah hadhulumu, kwa sababu amekanusha hiyo kwenye nafsi yake. Kadhulmi, kama vile sifa ya kudhulumu ni sifa ambayo imekanushwa hii. Sasa wajibu wetu, fayajibu nafyuha anillahi, na kuna wajibika kuzikanusha sifa hizo kumkanushia Allah. Fayajibu nafyuha anillahi, na kuna wajibika kuzikanusha hizo sifa kumkanushia Allah. Lianna Allah nafaha an nafsihi, kwa sababu hakika Allah amezikanusha hizo sifa kuikanushia nafsi yake mwenyewe, amezikataa kwenye nafsi yake. Kwa hiyo na sisi tutazikataa. Kisha kuna jambo hapa analitaja katika hizi sifatu salbia, hizi sifa za kukataa na kuzikanusha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kuna sifa Allah subhanahu wa ta'ala ameikanusha kwenye nafsi yake, na sisi pia tunaikanusha sifa hiyo, na ni kwa sababu sifa kama hiyo ni sifa ya upungufu na aibu, na Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake hazina upungufu wala hazina aibu, Na sifa zote zenye upungufu na aibu hazinasibishwi na Allah, bali zinakanushwa. Kwa hivyo tunapokanusha Ni kwamba sifa hizo zina mapungufu na aibu, kama vile sifa ya kudhulumu ni naqs. Kudhulumu ni upungufu wa aibu, na pia ni aibu. Tunapofanya hivyo, tunapokanusha sifa kama hizi, utaratibu wa ahli sunna wal jamaa ni kuthibitisha kinyume chake katika hali ya ukamilifu. Idhan idha nafaita anillahi dhulm, unapomkanushia Allah sifa ya kudhulumu kwamba hadhulumu Allah, umelikanusha hilo, inashtakiwa sasa uthibitishe kilichokuwa kinyume na dhulma, umthibitishie Allah katika hali ya ukamilifu. Kinyume cha dhulma ni nini? Al-adl. Kwa hivyo unaposema Allah la yadhlimu, maanahu annahu adil bal fi kamali al-adala, maana yake ni kwamba Allah ni muadilifu, bali yuko katika kupea, yuko katika ukomo wa uadilifu subhanahu wa ta'ala. Zile sifa mbaya unapozikanusha kwa Allah, unatakiwa uthibitishe kinyume chake ambazo ni zile nzuri katika ukamilifu wa hali ya juu. Naam, umeelewa? Sasa Ibn Uthaymeen anasema fayajibu nafyuha anillahi, kunawajibika kuzikanusha hizo sifa zenye upungufu kumkanushia Allah. Kwa nini? Lianna Allah nafaha an nafsihi, kwa sababu hakika Allah amezikanusha sifa hizo kuikanushia nafsi yake. Lakini sasa, lakini yajibu i'tiqadu thubuti dhiddiha, lakini kunawajibika kuitakidi kuthibitika kinyume chake sifa hizo mbaya. Lakini yajibu i'tiqadu, lakini kunawajibika kuitakidi thubuti dhiddiha, kuthibiti kinyume cha hizo sifa mbaya, lillahi, kumthibitishia Allah. Wajibu juu yetu ni kuitakidi kuthibiti zilizokuwa kinyume na hizo sifa mbaya, kuthibiti kwa Allah, tena ala alwajhi alakmali, katika namna iliyokamilika. Sheikh anaendelea anasema lianna an-nafya, kwa sababu kukanusha la yakunu kamalan, hakui kukanusha peke yake ni ukamilifu, hata yatadhammana thubutan, mpaka huko kukanusha kubebe ndani yake kuthibitisha. Hapo ndio ukamilifu. Unaposema huyu wadhulumu, ili jambo liwe ni sifa hii ipate ukamilifu wake, lazima uthibitishe kinyume chake, kwa maana muadilifu huyu. Lakini ikiwa mtu hadhulumu alafu pia uadilifu hana, ina maana gani sasa? Unamsifia nini? Kwa maana ya kwamba kukanusha kile kibaya ili ipatikane ukamilifu, uthibitishe kile kizuri. Sawa sawa, Sio kama umekanusha kibaya na kizuri pia hujathibitisha, hakuna maana hapo. Sheikh anasema lianna an-nafya, kwa sababu hakika kukanusha la yakunu kamalan, hakui kwamba ndio ukamilifu, hata yatadhammana thubutan, mpaka kukusanye. Abu Dhahabin, kwa unaongea mwenyewe tu hapo, fanya muraja. Alafu wakati huo unasikiliza. Kwa hiyo unaongea mwenyewe alafu wakati huo unasikiliza, unafuatia. Haya, khair. Lianna an-nafya, kwa sababu kukanusha, la yakunu kamalan, hakui ni ukamilifu, hata yatadhammana thubutan, mpaka kukusanya huko kukanusha kuthibitisha. Sheikh anatoa mfano, na kwa mfano huu utaelewa. Mithalu dhalika, mfano wa hilo, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah ta'ala, wala yadhlimu rabbuka ahada, katika suratul Kahfi aya 49. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala hamdhulumu Mola wako yoyote. Allah hamdhulumu yoyote. Sheikh anasema kwa kupitia aya hii, fayajibu nafyu dhulmi anillahi, kuna wajibika kuikanusha dhulma, kumkanushia Allah kwamba hasifiki na sifa hiyo, ma'tiqadi thubuti al-adli lillahi, pamoja na kuitikadi kuthibiti uadilifu kwa Allah ala alwajhi al-akmal, katika namna iliyokamilika zaidi. Huo ndio wajibu wetu. Hiyo ni alfar'u thani hiyo. Tayib, sasa kuna jambo jingine muhimu zaidi. Alfar'u thani imezigawanya sifa za Allah katika mafungu mawili. Fungu gani na gani?
Nataka ni lazima naam, thubutiyatun wa salbiyya, kwa maana kuna sifa zenye kuthibitishwa kwa Allah na zile ambazo zinakanushwa. Alfar'u thalith, tawi la tatu sasa anazigawa tena sifatu thubutia, hizo ambazo zinathibitishwa nazo pia zinagawanyika. Zile sifa ambazo tunamthibitishia Allah pia tunazigawa. Nisikilize kwanza, Abu Dhabi, achana na kitabu, usome nyumbani kwako, sikiliza ili uelewe. Maana kitabu unacho saa zote, inabidi mwanafunzi wenu kufuatilie sana, haupo kabisa hapa. Hizo sifatu thubutia nazo zimegawanywa katika sehemu ngapi? Katika sehemu mbili. Wanasema sifatu thubutia zinagawanyika ila adhatiya wal fi'liya. Zile sifa ambazo tunamthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anazo, maulama wetu pia wamezigawa katika mafungu mawili hizo ambazo anazo. Kigawanyo cha kwanza zinaitwa adhatiya, cha pili kinaitwa alfi'liya. Sasa dhatia nini na fi'liya nini? Katika sifa ambazo Allah amethibitishiwa ziko ambazo ni adhatiya. Adhatiya ni zile ambazo la yazalu Allah subhanahu wa ta'ala muttasifan biha wala tanfaku anhu, ni zile sifa ambazo ameendelea Allah anasifika na sifa hizo wakati wote na wala haziachani naye, yuko nazo saa zote subhanahu wa ta'ala. Hizo ni sifatu dhatia, kama vile sifatul wajhi, sifa ya kuwa na uso. Sifa hii ni sifatu dhatia, Allah anasifika nayo saa zote, na huo ndio ukamilifu. Wewe unaonaje? Tukupigie mfano wewe binadamu, walillahi almathalul a'la, kwamba kuna wakati uso wako uko dukani alafu kiwiliwili kiko msikitini, alafu uko hai. Inawezekana hiyo? Utakimbiwa wewe, maajabu hayo. Ah, kumbe bwana Muhammad uko dukani, bwana nimekuja mara moja lakini nimeacha uso pale kwenye darasa. Unamwangalia bwana Sembe pale, nimekuja kuuza huko. Inawezekana hiyo? Walillahi almathalul a'la, Allah hupigiwa mifano ya juu zaidi. Kwa hivyo ukisikia sifatu dhatia ni zile Allah yuko nazo saa zote, kasifatul wajhi, sifa ya uso, sifatu sam'i, kusikia, albasar, sifa ya kuona, ila akhirihi. Hizi zinaitwaje? As-sifatu dhatiya. La yazalu Allah subhanahu wa ta'ala muttasifan biha wala tanfaku anhu, hazitengani naye. La tanfaku hadhihi sifati an dhatihi subhanahu wa ta'ala almuqaddasa. Kinyume cha hizi zinaitwa sifatu fi'liya, ni zile ambazo Allah anafanya anapotaka, akitaka anafanya. Kasifati nuzuli, kama vile sifa ya kushuka ila samai dunia. Inna Allah yanzilu ila samai dunya hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir, kwamba Allah anashuka kuja katika wingu wa dunia wakati inabakia theluthi ya mwisho ya usiku. Sasa sifatu nuzul thabita lillahi subhanahu wa ta'ala, imethibiti kwa Allah. Lakini hii ni sifa gani? Sifatun fi'liya. Kwa nini? Yafaluha Allah subhanahu wa ta'ala idha shaa wa mata shaa. Allah anaifanya sifa hii anapotaka na katika wakati anaoutaka, kama vile alivyoamua ikifika theluthi ya mwisho ya usiku, usiku wa manane huko, Allah anashuka kuja katika wingu wa dunia. Basi tutathibitisha kwamba anashuka wakati huo. Haina maana kwamba saa zote anashuka. Hii ni sifatun fi'liya, Allah anaifanya tu pale anapotaka. Kasifatul maji, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Sifatul maji, sifa ya kuja kwa ajili ya kuwahukumu waja wake siku ya kiyama. Almaji'u lifasli alqada. Hii ni sifa gani sasa? Tunathibitisha Allah ana sifa ya kuja, na kwamba si kwamba itakuja amri yake, yatakuja maelekezo yake, anakuja yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala, ndio maana yake. Lakini hii ni sifa gani? Fiilia, kwa sababu anafanya wakati anaotaka, haina maana saa zote anafanya.
Umeshaelewa? Kwa hiyo kuna sifatun dhatia na kuna sifatun fi'liya. Baadhi ya wanawachuoni mimbabi taqribi almaana huwa wanatoa mfano, wanawapigia mfano hata binadamu ili uweze kuelewa. Hata wewe kuna baadhi ya sifa zako wewe binadamu, basi uko nazo mara nyingi au saa zote uko nazo. Sawa sawa, Wewe unasifika Abu Dhahabin, sawa sawa, Una uso wewe, si ndio? Kuna wakati unauacha nyumbani, Uko nao saa zote, si ndio? Lakini wewe unasifika na sifa ya kulala. Saa zote unalala. Saa zote umelala. Pia wewe unasifika na sifa ya kufanya kazi. Saa zote unafanya kazi. Basi hata itakuwa mashine imesingiziwa. Kwa hivyo hizi ni amthila takribia, walillahi almathalu al'a. Idhan sasa zile sifa ambazo tunamthibitishia Allah, sifatun thubutia, tunachukua kipengele kimoja tu, zile ambazo zinathibitishwa kwa Allah pia zinagawanyika sehemu hizi mbili. Kuna sifatun dhatia. Ukisikia dhatia, Allah subhanahu wa ta'ala anasifika na sifa hizo daiman wa abada, wala tanfaku anhu subhanahu wa ta'ala. Na ukisikia katika sifatu athubutia kuna sifatun fi'liya, ay yaf'aluha Allah subhanahu wa ta'ala idha sha'a, hiya almutaalliqa, ni zile ambazo zimefungamana bimashiatihi subhanahu wa ta'ala. Umeelewa? Umeelewa kidogo hii kabla tujasoma. Sasa kuna sifa zingine ambazo atataja Ibn Uthaymeen, na hapa sikiliza. Baada ya kuona kuna dhatia na fi'liya, kuna sifatun dhatia na kuna sifatun fi'liya, kuna zingine sasa zinaingia kote kote, ni dhatia min wajhin wa fi'liya min wajhin. Haya, unaona ndio itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo tukiambia tusomeni itikadi ndio hii, sio kama ni rahisi. La sivyo utakuwa una itikadi tofauti. Hizo sifatu adhatia tumeziona na fi'liya, kuna sifatu dhatia na kuna sifatu fi'liya. Ziko sifa nyingine zinaingia huku na huku, ni sifatun dhatia na ni sifatun fi'liya. Kwa upande fulani ni dhatia, kwa upande fulani ni fi'liya. Wanawachuoni wanatoa mfano wa sifa hizo, kasifati al-kalami wa sifati al-khalq, kama sifa ya kuzungumza, kama sifa ya kuumba. Sisi tunasema katika kuzungumza, Allah subhanahu wa ta'ala fil asli mutakalliman abadan wa daima. Kwenye asli ya kuzungumza, Allah ni mwenye kuzungumza toka kale na hata milele. Sifatul kalam, kwa upande wa asli yake Allah ni mwenye kuzungumza, hajawahi kutokuwa, hajawahi kuwa si mwenye kuzungumza, hajawahi kutokea. Allah subhanahu wa ta'ala amesifika kwa asili ya kuzungumza, ni mwenye kuzungumza azalan ila al-abad, hajawahi kusifiwa na kuto kuzungumza subhanahu wa ta'ala. Kwa upande huu sifatul kalam, sifa ya kuzungumza ni sifatun dhatia. Lakini kwa upande wa pili, je, maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala yote ni hayo ya zamani? Kwa kuwa toka zamani ni mwenye kuzungumza, kwa hiyo maneno yake yote ni ya zamani. Wanasema wa ahadu kalamihi mutajaddida, na baadhi ya maneno yake ni mapya, kwa maana amekuja kuyazungumza maneno mengine alipotaka. Ala, kwa upande huu kwamba asli ya kuzungumza ni dhatia, lakini kwa kuwa kuna maneno mengine hakuyasema, ameyasema alipotaka. Kwa hiyo sifatul kalamu kwa upande huu pia ni nini? Ni fi'liya. Na kweli maneno ya Allah hayafanani. Allah subhanahu wa ta'ala amemsemesha Musa alayhi salam, wa kallama Allah Musa takliman, na Allah akamsemesha Musa kumsemesha hasa. Bal qala Allah subhanahu wa ta'ala wanadainahu Min janibi at-tur al-ayman wa qarrabnahu najiya, na tukamuita yeye Musa pembezoni au upande wa kuliani mwa mlima Turi. Wanadainahu, na tukamuita yeye Musa min janibi at-tur al-ayman, katika upande wa kuliani wa mlima Turi, mahala patakatifu. Wa qarrabnahu najiya, na tukamkurubisha yeye hali ya kuwa tunazungumza naye kwa siri. Musa alayhi salam kasemeshwa na Allah. Allah amesema na Musa alayhi salam. Wa nabii alayhi salam amesemeshwa lamma dhahaba ar-rasul alayhi salam al-mi'raj, alipokwenda mi'raj, wakallamahu rabbuhu, Mola wake alimsemesha na akampa maelekezo. Muhammad kasemeshwa na Mola wake. Sasa yale maneno aliyosema na Musa kule kwenye mlima Turi ndio yale yale aliyozungumza na Muhammad mbinguni? La, bali imekuja katika hadithi ya Adi, ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuhu, qiyama hiyo sasa. Hakuna miongoni mwenu yoyote isipokuwa Allah atamsemesha yeye. Sasa hayo ambayo tutasemeshwa na Allah qiyama ndio yale yale aliyosemesha baadhi ya viumbe wake? La. Idhan ahadu kalamihi mutajaddid. Sio, umenielewa? Kwa hiyo baadhi ya maneno yake subhanahu wa ta'ala yamefanyika upya pale alipotaka. Kwa hivyo sifatul kalam kwa upande fulani ni sifatun dhatia min haythu al-asli wan-naw'. Asili yake Allah ni mwenye kuzungumza wakati wote, lakini ukiangalia baadhi ya maneno yake ameyazungumza alipotaka na mengine hapo kabla ya kuyazungumza. Unanielewa? Kadhalika sifatul khalq, sifa ya kuumba. Allah anasifika na sifa ya kuumba, hajawahi kutokusifika na sifa hii. Kwa upande huu al-khalq ni sifatun dhatiya, lakini kwa upande wa pili, je, ni saa zote Allah anaumba au anaumba anapotaka? Kwa hiyo kwa upande huu al-khalq itakuwa ni sifatu madha? Sifatun fi'liya. Sheikh al-Barrak ameeleza kwa uzuri mambo haya na akatolea mfano wa hizi sifa mbili. Idhan kaza fuvu kidogo hapo. Al-far'u thalith, zile sifa ambazo tunathibitisha kwa Allah zimegawanyika sehemu hizi mbili. Ipi na ipi? Fi'liya madha wa dhatiya. Zimegawanyika katika sifatu fi'liya na sifatu dhatiya. Tukisema sifatu dhatiya ni zipi? Ni zile ambazo la tanfaku anillahi subhanahu wa ta'ala, haziachani na Allah. Na tukisema fi'liya almutaalliqa bil mashia, ni zile zinazofungamana na kutaka kwake. Haya, hapa katika adhatia wa fi'liya ziko zingine zinaingia huku na huku. Fahiya dhatiya min wajhin wa fi'liya min ايش? Min wajhin. Hicho kipengele umekielewa? Kipengele muhimu sana hicho. Haya, tumsome kidogo hapo. Alfar'u thalith, tumalizie muda wetu huu. Tawi la tatu, asifatu thubutiyya, zile sifa zenye kuthibitishwa. Tanqasimu ila qismain, zinagawanyika katika vigawanyo viwili. Anasema dhatiyatin, kwanza ni dhatia, kigawanyo cha kwanza, wa fi'liyatin, na fi'liya. Kisha anafafanua rahimahullah. Qala fadhatiyatu, ukisikia sifatu dhatiya, hiya allati, ni zile sifa ambazo lam yazal, aliendelea tangu huko kale, wala yazalu, na ameendelea hata milele, muttasifan, hali ya kuwa ni mwenye kusifika, biha, kwa sifa hizo, hajawahi kuzikosa subhanahu wa ta'ala. Kasami wal basar, kama vile sifa ya nini? Sifa ya kusikia na kuona. Kwa kuwa maelezo yametangulia, umeelewa hapo. Wal fi'liya, aina ya pili katika hizi sifatu thubutia, kuna ambazo zinaitwa fi'liya. Hiya allati, ni zile ambazo tataallaqu bimashiatihi, zinafungamana na matakwa yake, anazifanya anapotaka tu. Idha shaa fa'alaha, pindi anapotaka hufanya. Inshaa fa'alaha, pindi anapotaka huzifanya hizo sifa ambazo ni fi'liya.
Wa in shaa lam yaf'alha, na akitaka hafanyi. Kalistiwai ala al-arsh, kama kustawi katika arsh, yastawi ala arshihi mata shaa. Wal majii, na sifa ile ya kuja. Hadhihi sifat madha? Alfi'liya. Sasa tumeshamaliza hizo mbili, tunaingia kwenye zile ambazo zinaingia huku na huku. Kuna wakati ni dhatia na kuna wakati nini? Ni fi'liya. Wa rubbama, na huenda, takunu sifatu dhatiyatan, na huenda ikawa sifa ni dhatia, wa fi'liyatan, na ikawa ni fi'liya, bi'tibarain, kwa mazingatio mawili. Zingatio hili la kwanza ikawa ni dhatia, kwa zingatio jingine ikawa ni nini? Ni fi'liya. Wa rubbama, na huenda, takunu sifatu dhatiyatan, ikawa sifa ni sifa dhatia, wa fi'liyatan. Wewe mzee tuja jikune, nitakuuliza haya, utatafsiri hapa mpaka nielewe. Umeelewa? Haya. Na huenda ikawa sifa ni dhatia na ikawa ni fi'liya bi'tibarain, kwa mazingatio mawili. Kalkalami, kaitolea mfano kama sifa ya kuzungumza. Fa innahu, kwani kwa hakika huko kuzungumza, bi'tibari asli sifa, kwa kuzingatia asli ya sifa hii, asli ya kuzungumza, sifatun dhatia. Hiyo ni sifa gani? Ni sifa dhatia hiyo. Lianna Allah, kwa sababu Allah lam yazal, ameendelea toka kale, wala yazalu, na ataendelea hata milele, mutakalliman, ni mwenye kuzungumza subhanahu wa ta'ala. Kwa upande huu, kwa kuwa ni sifa ya Allah, asili yake yuko nayo wakati wote, basi sifatul kalami min hadhihi alhaythiyya sifatun dhatiyya. Sawa? Kwa upande mwingine, wa bi'tibari ahadi alkalami, na kuzingatia moja moja katika maneno yake. Ukisema ahad ay afrad, afrad alkalam, baadhi alkalam. Wa bi'tibari ahadi alkalami, na kuzingatia baadhi ya maneno. Kuna maneno yake mengine Allah ni mapya, ameyasema alipotaka, hakuyasema hapo kabla kwa sababu hakutaka. Sawa sawa? Wa bi'tibari ahadi alkalami, na kuzingatia moja moja baadhi ya maneno. Sasa sifatul kalami itakuwaje? Itakuwa ni sifatun fi'liya, itakuwa ni sifa fi'liya kwa kuzingatia baadhi ya maneno yake Allah. Kwa nini anasema li anna al-kalama, kwa sababu kuzungumza mutaalliqun bimashiatihi, kunafungamana kwa maana hii na matakwa yake. Yatakallamu bima shaa mata shaa, anazungumza kwa lile ambalo ametaka kwa wakati ambao anataka. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ibakia al-far'u ar-rabi' katika hii al-qaida athalitha. Insha Allah ta'ala iko darasa ijayo biidhnillah al-karim. Tutaishia hapa ikiwa tumemuelewa Ibn Uthaymeen, falhamdulillah. Na hii ndio i'tiqadi ya ahli sunnati wal jamaa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram ajma'in, wa jazakumullahu khaira.